Ruto amewasiliana na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhusu uamuzi wa serikali yake kuwazuia wageni kufanya biashara ndogo ndogo katika taifa hilo. Waziri wa mashauri ya kigeni Musalia Mudavadi amesema juhudi zimeanza za kuishawishi Tanzania kuondoa vikwazo hivyo, huku waziri wa
Hey, guys, online war is coming. Online war inakuja between Tanzania and other countries. In fact, sisi ndio tunaanza. Tanzania have decided that they don't want any foreigner to sell them something. Sijui wholesale, sijui nini hawataki. Sasa kama sisi wa Kenya, hata sisi tuanze. We don't want any foreigner beggar omba omba. Warudi kwao. Saidia ya maskini, saidia enda ukae maskini huko kwenu. Hatuwataki. Sijui mimi natibu dawa ya sijui what natibu tuko na hao watu hapa kwetu. Rudi kwenu tibu hizo dawa za mapenzi, sijui nini za biashara, ndio utibu huko kwenu. So umeuona hapa wewe unatibu dawa za biashara ukuja hapa Kenya kutupea pressure, rudi kwenu. Hizi vitu za sijui made in Tanzania zote zirudi kwao. Hata sisi tumeamua. Hata sisi hatuwezi achwa nyuma kama Kenya. Kama ni hivyo ndio umeamua, let's bring it on. President.
Mama Suluhu Tanzania president amesema kwamba hataki foreigners wafanye hawking, wafanye biashara huko, wafanye maneno ya M-Pesa, wafanye biashara yoyote ndogo ndogo. Sasa nauliza hivi, sisi kama Wakenya ikiwa tumewaruhusu wafanye biashara huko kwetu, mbona wao wakatae Wakenya wetu wafanye biashara huko kwao? Na Wakenya ndio wanafanya M-Pesa hiyo biashara yote na hawking. Hapa Nairobi napatana na hawkers wa Tanzania, siwaulizi, nawaambia nyinyi uzia mahali pazuri, nawaelekeza. We don't harass them. Napatana kwenye masoko yetu kuna hawkers wa Tanzania, watu wananyoa mtaani vinyozi ni wa Tanzania, vijana. Ukipata kwa barabara unapata wale wenye wanaomba pesa, wale ambao ni disability, wengi ni wa Tanzania, na hatuwaulizi, hatusemi kwamba sasa wasiombelee pesa kwa sababu sisi locals tuko na pia beggars wetu. Hapana, tumewaruhusu waishi kwa amani. Lakini hicho amefanya, naomba rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto haingililie kati, aambie Mama Suluhu haachane na mtiririko wetu inayotiririka kwenye Tanzania, wanaenda mtiririko wa kwenda kufanya biashara na kujenga uchumi wa TZ. Na sisi ndio tumeshikilia uchumi wa Tanzania kama Wakenya ambao tunafanya biashara pale, wana import pesa kutoka Kenya. Unajua shilingi ya Kenya value iko juu sana. So wakifanya biashara pale tuna grow economy ya Tanzania. So na mimi naomba hivi, Mama Suluhu, acha Wakenya wafanye kazi na tuishi na undugu vile na sisi tunaishi na Watanzania hapa Kenya bila kuwasumbua. Tunawaruhusu mpaka wanakuja kuuza mahindi, wanachoma mahindi. Unajua mtu ambaye anachoma mahindi anacompete na locals kuchoma mahindi na hatuwaulizi, kwa sababu hiyo ni biashara ya watu wa pale Kawangware pale mtu mpaka wanauza motura na wao ni Watanzania na hatuwaulizi, tunawapenda. Sisi kama Kenya, kama tunawapenda, mbona basi mseme kwamba foreigners wasifanye hiyo biashara ndogo ni ya wananchi wa humo nyumbani? Na sisi basi humu kwetu, rais wetu, naomba uamke, waambie Mama Suluhu kila Mkenya ako na uhuru wa kufanya biashara Tanzania.
Sijaipenda kuongea tusi, lakini ningependa tu kusema Mama Samia, we ni kuma na mama, kwa sababu kusema Wakenya warudi kwao, jamani, if you start this war I think sioni kama utashinda. Unajua, wacha niwaambie kitu kimoja chenye sijui economics advisor wa President Samia Suluhu sijui ni nani, sijui nani ana advise mama. Kumbuka nimeona issue imeanzishwa na wa Uganda, in fact ndio naona ina trend kwenye mitandao ya kijamii. If you start this Kenya, pia sisi tunaomba Rais Ruto basi afanye hivyo. Iwe hivyo hivyo basi, kila mtu akae kwao. Makampuni zikubwa zimefunguliwa Tanzania zilizotoka Kenya, kampuni 400 zirejee Kenya. Iwe hivyo hivyo tu, yani tuweke boundaries kama Somalia. We don't work Kenya na Somalia to work kabisa, tufanye biashara iwe hivyo, kila mtu basi akae nchi yake. Kama hivyo ndio umeamua Mama Samia. Nimekuambia umeshindwa kuendesha nchi juu ya kiburi na upumbavu na ujinga yenye uko nayo. Unafiki, upumbavu. Do you know hao watu ambao wanafanya hizo biashara wanalipa ushuru Tanzania? Hakuna kitu ambao wanatusaidia huku Kenya, wanalipa ushuru Tanzania na wanainua biashara ya Tanzania. Sisi tuna Tanzania wengi, mtaa inaitwa Gikomba. Anzia pale Kariakoo, ukiteremka hapo Pangani, ukuje Gikomba, ukuje Kamkunji, Eastleigh pia kidogo kidogo, ukikuja Nairobi CBD pia kuna Watanzania wanafanya biashara hapa Kenya. Kenya pia tuna wa Uganda wengi sana wapo hapa Kenya. Yaani sisi Kenya tuna roho mbaya kama Mama Suluhu Hassan, kama rais wa Tanzania. Wa Sudan wapo Kenya, ma refugees.
Wakimbizi ambao wamekimbia kutoka nchi zao. Wakongo pia wapo, wa Burundi wapo kwa wingi sana, wanauza kahawa, wanauza njugu karanga hapa Kenya. Kenya tunanga roho chafu, Kenya tunanga roho mbaya kama ya Mama Suluhu Hassan, roho ya upepo, roho ya mashetani. Yaani we ni kundu la mama jamani, sijaiona haya mimi. Haya basi, Kiki for us a fair game. Sisi tunangoja Rais Ruto atuambie, kwa sababu ukiliwasha Wakenya tukiasha inakuwa very very too much. And if you start this, hivi ndio rais alikuwa anaitwa huyu mwenye aliondolewa madaraka before nani ingie kukufia huko Saudi Arabia, ule alikuwa anachinja watu ule wa Uganda. Kumbuka akifukuza Wahindi na